Kuna mtu alini viwanja kanipunguzia, basi tukapelekana hivyo hivyo mpaka kesi mahakamani, lakini alishinda.
Mm.
Kwa hiyo hapo hapo ndo nilipataga.
Sukari. Huko kwenu Moshi. Ni Moshi ni wapi?
Ilikuwa Dar es Salaam, Moshi nakaa nani Boma Ng'ombe.
Mm.
Eh, ndio.
Mang'ombe. Ile misukosuko ya kesi na nini ndio ikakuletea shida ya sukari.
Ehe. Mtoto alihangaika sana, yaani kama sio huyu, ingawa nilishindwa, ila yuko vibaya, amefilisika kweli cha mtu.
Mm. Mm. Mm.
Simwombei mabaya, alikuwa rafiki yetu sana,
Lakini kwa nini watu wa huko kwenu mna historia ya kudhulumiana sana?
hasa Wakibosho.
Kesi. Katika mikoa nimetembea sijaona watu wanadhulumiana kama wa Moshi. Ni kwa nini?
Yaani wanapenda kudhulumu hata hapa tu hivi kisehemu kama hapa tu chembamba wanachukua, ndio raha yao.
Ndio.
Umeshamwona Dismas?
Sijamuona hivi karibuni.
Sijui amehama ile nyumba,
Ah,
tuachane naye.
Sukari yako ina miaka mingapi?
11 wakati wa hilo kesi ndo nikasikia kitu kimekata ti, nikaenda hivyo hivyo, sinywi dawa wala nini, maanake sikujua ni sukari.
Mm.
Basi nikaenda kununua kile kimashine cha kupimia. Baada ya kwenda hospitali nikaambiwa, wewe una sukari, kama unaweza kununua kile kimashine ili upime, maanake bila kimashine utakufa.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia sifi ng'o. Basi ndo nikawa nanunua napima asubuhi, kila baada ya siku mbili tatu napima.
Mm. Mm.
Sikuumwa, nilikuja kutumia dawa fulani hivi za Kichina.
Mm.
Hiyo ilikaa miaka mingapi? Mitatu.
Mhm.
Sikuumwa kabisa kabisa kabisa, hata kumeza kidonge.
Mm.
Sasa imekuja kupanda mwaka jana,
Mm.
Ah.
Mm.
Mwaka jana ilipanda kweli mpaka nikalazwa KCMC.
Mm. Mm.
Ndo mtoto akaniambia, mama, kuna dawa natumia, kwa hiyo na wewe zitakusaidia.
Mm.
Nikamwambia sawa, hamna neno. Basi nikasema nije nikuone, maanake kwa kweli naendelea vizuri sana, sema maguu yana ganzi na mikono. Basi
Mm. Lakini mengine yote yame.
ya sukari ilikuwa inanitesa jamani, 24, 28,
Mm.
mpaka unaenda hospitali wanakuambia umetembeaje wewe.
Mm.
Mimi sijui nimelogwa, hata sijui nachomoa ni nini huku mwilini. Nimeteseka sana mwaka jana na
Mm. Nimekusaidia kwa asilimia ngapi?
be
Kama ni msaada, tumekusaidia kwa asilimia ngapi?
umenisaidia kwa 99%.
99.
Yes, nilikuwa ni shida huyu kubeba kupeleka chooni, kubeba kuingiza kwenye gari, kubeba kupeleka huko. Ilikuwa tabu sana dokta. Huyu mtoto amenisaidia huyu sana.
Mm.
Kweli umenisaidia, eti si ndio? Asilimia 90.
Eh, toka limeanza kunywa dawa mama hajawahi kuumwa. Kuumwa ile kudondoka sijui kufanya nini.
Nilikuwa nadondoka natetemeka,
Anaweza akadondoka usiku kama katoka chooni akakaa hapo chini mpaka kesho yake asubuhi kama hamna mtu.
No.
Mm.
nikitembea natikisika.
Hayo yote yameisha.
Eh?
Nasema yote hayo yameisha.
Yote yameisha sasa hivi ni ganzi.
Ni ganzi.
Sasa hivi umebakia na ganzi tu
Ganzi ndio linasumbua.
Ganzi mikononi huku na huku tena mnisamee, nimeingia na viatu, nimwambie mtoto.
kwenye vidole. Ah, watu tunavaga viatu wala usio na wasiwasi.
Nimemwambia yani hata ukifanyaje kwa kweli bora nitadeki nikitoka. Nimwambia nitadeki.
Nashukuru kwa kuja kuniona, nashukuru.
Yaani nimesema lazima nije kama kuna chochote kile
Mm. Mm.
hivyo. Lakini mtoto pia alinishauri akaniambia, mama, umekaa na mimi sana na mimi nimeugua, ikiwezekana upime na hiyo kitu.
Mm.
Nipime au niachane naye?
Ugonjwa.
Sijisikii, lakini naona kama nipime tu. Unajua nataka kuolewa. Tena yeye ndo ananiambia mama olewa, mama olewa.
Mm.
Mimi niliolewa dokta
Uliolewa?
miaka 36 iliyopita.
Mume wangu akawa ameenda nje mwaka 94, hakurudi mpaka leo. Hakurudi. Kwa hiyo nilikuwa naenda nakaa miaka miwili, naenda nakaa mwaka mmoja, lakini sijaenda tena kwa kipindi cha miaka labda 7 8.
Kwa kurudi kwa kero zako. Sasa unaolewaje naye bado hajakuacha?
Be?
Yes, hajakuacha.
Nawatania. Ila nikipata mtu mzuri, mimi naolewa kwa kweli.
Eh, eh.
Wewe si ndio unaniambia niolewe?
Ah, ah. Kaa tu hivyo hivyo.
Huyu ndo kaniambia olewa mama. Akaniambia atanitafutia na mchumba.
Sema
Anyway, tunayaweka tu mambo vizuri, maanake mume mwenyewe akurudi. Kwa hiyo nikiwa na hali nzuri nitapenda pia niwe na mume. Kweli kabisa, maisha ya kukaa peke miaka 36. Sawa, nakuja naenda, nakuja naenda, hata huyu alienda kumuona baba yake. Lakini ni maisha magumu sana dokta.
Ya kukaa peke yako.
Yaani hata kama sitaolewa labda niwe na company.
Kwa sababu kuna wakati upate angalau mtu unakuwa mpweke, angalau uwe na mtu wa kugombana naye.
Nakuwa mpweke sana. Kwa hiyo ndo
Mi ningeshauri
ndio.
njia mbili.
Be?
Ningeshauri njia mbili.
Ndio.
Njia ya kwanza, hiyo hiyo dawa ambayo imekupa nafuu kwa asilimia hiyo ungeirudia.
Ndio. Yaani sawa.
Alafu kwa sababu huyu huwa anakuja siku moja moja hapa kunisalimia,
Ndio.
yeye atanieleza, nitakuelekeza namna ya kuondoa hiyo ganzi.
Kweli dokta.
Itaisha kabisa na
Yaani ganzi ikiondoka basi mimi ni mzima.
itaisha.
Ila nilipenda nipime na hiyo HIV. Hapo katikati nilikuwa na kiboyfriend kibabu babu na kilikufa, sijui hata kilikufa na nini.
Mi naamini
Ndio.
kama atakuwa na uwezo atakuchukulia. Ukimaliza hiyo, hizo kero zote zitaondoka.
Hii ganzi
Kila kitu kitaondoka.
ile nanili ile ya kwanza, eh,
Ile ile uliokuja kumchukua ukampelekea, mimi ningeshauri airudie tena. Alafu baada ya hapo
Ndio.
anaweza akaniletea taarifa, au kama wewe utabahatika kuja Dar es Salaam unaweza kuja kuniona.
Yaani at least tu dokta, haya mengine tunaongea tu ya kuchekesha chekesha, lakini kwa kweli mimi ugonjwa ukiisha ningekuwa niko mbali sana. Yaani sifanyi chochote, kula kulala, kula kulala, kula kulala. Nashukuru pia na mtoto wangu yuko salama.
Huyu bwana huyu kwa kweli
Hebu niambie, ni kweli hamna kitu sasa hivi?
huyu sitaki kuyazungumza kwake, ila ninachoweza kusema Mungu ni mkubwa sana.
Ndio. Be?
Mungu ni mkubwa sana, kwa sababu huyu aliletwa hapa kwangu hayuko sawa hata kidogo.
Ndio.
Amechanganyikiwa, amekonda, amefanya nini, hawezi.
kwa kilo 54.
Alikuwa na kilo 54.
Sasa hivi
Mbili kwa 70 si ngapi?
Nikapambana naye kwa muda mfupi tu, na mlikuwa ndo mnaenda mnarudi Moshi, sio Arusha, sio Arusha.
Eh,
Nikaambia hapana, hebu kaeni nikutibu. Basi nimemtibu mpaka leo yuko vizuri sana na amenenepa, amependeza.
yuko vizuri hapo, amenenepa, kapendeza, lakini hataki kuacha tu.
Yaani huyu sio kabisa positive, yani wala aendelee na maisha yake.
ili joto sema limenisumbua tu lashes, lakini hizi
Itaisha.
zitaisha.
Itaisha.
Na ile nyumba ya kufanyia fumigation,
Mm.
vidudududu vinakimbia, uko peke yako peke yako.
Na kipindi hichi cha hali ya hewa mabadiliko, watu wengi wanakohoa, wana
Kweli.
pepo unapita. Basi mimi nikushukuru kwa kuja kuniona,
Ndiyo dokta.
Sasa
na tumshukuru Mungu kwa hicho tulichokifanya, na umekuwa muungwana kuja kushukuru. Ni wachache wanao
Yaani singeweza kuacha, maanake naondoka kesho kutwa. Ni lini? Alhamisi?
eh,
Alhamisi. Okay.
Ila ukiniambia niende nirudi tena, labda kuna chochote kile mimi nitarudi, au Sharon ataniletea.
do Inabidi sasa ile dozi ya kwanza umemaliza.